Ninaomba ufungue hilo shela uangalie kama ndio JEANNETTE au wamebadilisha. Unasemaje? Unasemaje? Hatusikii, hatusikii.
Ndio mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tukwe tunaangalia kwa msimamizi, mkiwa mnabeba beba vitu tutagawia. Wapenzi, tunakusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hao ili tuwaunganishe Omari Kitambala na JEANNETTE Mwenebatu katika ndoa takatifu. Ndoa ni hali iliyo na heshima iliyowekwa na Mungu wakati wa kuumba ili iwe baraka kwa wanadamu. Ilikuwa inalindwa na amri za Musa, ikathibitishwa na manabii, ikaheshimiwa na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndoa ni muungano unaokazana na kudumu. Kwa njia hiyo, mwanamume na mwanamke wanaacha wengine wote na kuwa mwili mmoja. Muunganisho huo uliotolewa na mitume kama mfano wa kuungana kwa Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo ndoa si kitu cha kuingiwa bila kufikiri, bali kwa shauri, kwa akili na kwa kuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omari Kitambala na JEANNETTE Mwenebatu, ninawaagiza wote wawili, kama mnasimama hivi mbele za Mungu, ili mkumbuke kwamba kuna msingi mmoja tu wa nyumba ya raha na kudumu. Msingi ule ni kupendana na kuaminiana. Mfuate Kristo aliyekuwa mwaminifu hata kufa kama kielelezo chenu. Mfuate Mtume Paulo kama mwalimu wenu ambaye aliandika, upendo huvumilia, huwa na upole. Upendo hauna wivu. Upendo hauna kiburi, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti faida yake, hauoni hasira, hauhesabu mabaya, haufurahie udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Ukiweka upendo huo mbele yenu daima, ushikamana sana, mkijaribu kutimiza maagizo mnayofanya hapa. Baraka ya Mungu Itakuwa pamoja nanyi na nyumba ambayo mnayoiweka sasa itadumu kushinda mabadiliko yote maishani mwenu. Amen. Omari Kitambala, utamtwaa JEANNETTE MWENEBATU kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali yote takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyo peke yake tu kwa muda wote mtakapoishi hapa duniani.
Ndivyo nitakavyofanya.
JEANNETTE MWENEBATU, utamtwaa Omari Kitambala kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu kwa muda wote mtakapoishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuulize ni nani anayemtoa huyu binti kwa mume wake? Ni nani? Aje hapa, yule anayemtoa aje hapa, tuangalie jinsi anamtoa.
Mimi kwa niaba ya mzazi upande wa msichana, tangu sasa ninakabidhi mtoto JEANNETTE MWENEBATU mbele ya kanisa ambao ni mchungaji aweze kutenda yaliyo majukumu yake, na ili tuweze kumshukuru Mungu ambaye tayari ametutolea wasaa huu ambao kwa kweli si jambo la kuweza kukosa kumshukuru Mungu. Nashukuru.
Amen. Abarikiwe. Mtoe, unatoa karatasi, tumlete tumuone.
Okay. Mama, sogea kidogo, sogea, mkaribie mchungaji na kukabidhi mtoto mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba ushike huu mkono wa huo binti ambao wamekupa. Mimi ni kanisa, lakini wewe ndio wamekupa. Umshike kabisa vizuri. Hivyo hivyo. Unamkamata kabisa. Haleluya. Haleluya.
Mwenebatu
Na kutoa wewe JEANNETTE MWENEBATU
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi
na baadaye katika mema na katika mabaya,
na baadaye katika mema na katika mabaya,
katika furaha na huzuni,
katika furaha na huzuni,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
nikupende
nikupende na kukutunza mpaka kufa.
na kukutunza mpaka kufa. Na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Janet unanifuata, Janet unanifuata. Mimi JEANNETTE MWENEBATU
Mimi JEANNETTE MWENEBATU
nakutwaa wewe Omari Kitambala.
na kutoa wewe Omari Kitambala.
Umshike. Unamshika vizuri. Mimi JEANNETTE MWENEBATU
Mimi JEANNETTE MWENEBATU
nakutwaa wewe Omari Kitambala
na kutoa wewe Omari Kitambala
kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi
kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi
na baadaye katika mema na katika mabaya,
na baadaye katika mema na katika mabaya,
na katika furaha na huzuni,
na katika furaha na huzuni,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa ugonjwa na wakati wa huzuni, nikupende na kukutunza mpaka kufa.
nikupende na kukutunza mpaka kufa. Na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Na kwa hiyo nakupa uaminifu.
Shika kidole. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuata polepole, tunaendelea. Ukishikilia kushika ule mkono na ile kidole.
Dada yetu Janet, utanifuata na ukimvalisha huyu kijana wako hiyo pete yako. Pete hii nakupatia,
Pete hii nakupatia
uendelee kumpatia tuione, kama amana za kuaminiana kwetu
kama amana za kuaminiana kwetu na upendo
na upendo utakaobaki daima.
utakaobaki daima.
Shika kidole. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuata polepole. Endelea ukishikilia kushika ule mkono na ile kidole, dada yetu Janet. Utanifuata na ukimvalisha huyo kijana wako hiyo pete yako. Pete hii nakupatia,
Pete hii nakupatia
uendelee kumpatia tuione, kama amana za kuaminiana kwetu
kama amana za kuaminiana kwetu na upendo
na upendo utakaobaki daima.
utakaobaki daima.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba washenga wangu muwe macho. Kama nikugeuza unageuza hivi, kama sikwambia kugeuza wala geuza hivyo hata latala vipi. Endelea na wewe bwana yetu kumpa pete hii. Pete hii nakupatia
Nakupatia
kama amana
kama amana
za kuaminiana kwetu
ya kuaminiana kwetu
na upendo utakaobaki daima.
na upendo utakaobaki daima.
Sisi ni waporoto, funge macho. Mungu wa milele, muumba na mlinzi wa watu wote, mtoa neema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, uwaletee hawa watumishi wako baraka yako. Mwanaume huyu na mwanamke huyu tunaowabariki kwa njia yako, kwa jina lako, ili wakikaa pamoja kwa uaminifu, hivyo watu hawa watimize na kushika ahadi na maagano walioagana, wakae pamoja daima katika kupendana na amani kamilifu, wakiishi kwa kuzifuata sheria zako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.